Sikiliza rekodi ya Mchete Boy mwanetu in the house. Mchete nakwaje?
Poa poa kaka, vipi?
E bana, poa sana mzazi. Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi bro.
Aha, niambie dude hili nani kafanya hii kazi?
Producer wa hii ngoma anaitwa Dre.
Dre.
Yeah.
Kwa nini hii ngoma umeiandika tonight? Kuna mtu fulani nini amelengwa lengwa hivi?
No, yani hii nyimbo mi nafikiri nimeongelea mapenzi tu ambayo yapo kila siku, na ni nyimbo fani ambayo ina mapenzi fani ya kweli kwa yoyote ambaye ana mtu wake ambaye anampenda au anapendana.
Mm. Mm.
Nafikiri hii nyimbo ni ya kwao na inawahusu pia.
Mm.
Yeah.
Mchete, hii ngoma yako ngapi?
Hii ngoma yangu ya kwanza.
Ngoma yako ya kwanza.
Yeah.
Ukali wako unasababishwa na nini kwenye hii game?
Nafikiri ni ule muda tu ambao mtu unautumia kujitafuta katika kuhakikisha kwamba unakuwa na mabadiliko kila baada ya muda. Tumekuwa nje ya game kwa kipindi kirefu, lakini pia imekuwa ni time nzuri kuendelea kujifunza vitu vingi na tunaendelea kujua vitu vingi, maana tunaona mziki mzuri ukifanyika, kwa hiyo tuko vizuri.
Hem niambie ni msanii gani unahisi ukifanya naye collabo atakuweka sehemu fulani hivi?
Ukweli kuna huyu dada ambaye naona ana nafasi fulani anafanya vizuri, wanamuita So, kitu kama hicho.
Mm. Eh.
Ni mdada ambaye namkubali, ni mdada ambaye anipotezea muda, maana haipiti day bila kumcheki. Ni moja kati ya wanadada ambao hatua zao ambao wanazipiga, yani zile hatua ambazo yeye anazipiga imekuwa nafasi ya mimi pia kupiga hatua bila yeye mwenyewe kufahamu, lakini kila ninapopata day namcheki, kafanya kipi, kafanya kipi, na mimi najaribu kupita hizo njia, na inshallah Mungu anabariki kama hivi tuko hapa leo.
Mm. Mm.
Yeah.
Na unafikiri kwa nini unavutiwa na Soul?
Naona vile ambavyo mziki wake unazidi kuendelea, amekuwa ni mwanadada ambaye kila baada ya muda anazidi kubadilika. Nafurahishwa na kazi zake, yani amekuwa mtu ambaye hatabiriki. Utapenda nyimbo hii lakini utashangaa kesho ameachia nyimbo nyingine. Yeah, mwendelezo wake ni mzuri, namkubali mno dada.
Okay.
Ndio.
Na baada ya ngoma hii ni kitu gani kinafuata?
Plani ni kuhakikisha hii nyimbo inasogea hata kwa hatua kadhaa. Kuna nyimbo nyingi ndani na tumeplani kuziachia moja baada nyingine, na tunatakiwa hatutakiwi kuzipa muda mrefu. Plani yangu ni kuona kila nyimbo imefikisha mwezi mmoja kuachia ngoma nyingine, kwa sababu ili watu wakuzoee na waamini kile ambacho unakifanya, wanategemea kuona mziki wako unazidi kubadilika kila baada ya muda. Kwa hiyo plani ni kuachia ngoma baada ya ngoma.
Baada ya ngoma?
Ndio.
Na wasanii sasa hivi platform ya kuwafanya EP inakuwa ni kubwa. Je, EP na video kipi kitatangulia kwenye hii ngoma?
Mimi nafikiri video.
Na EP iko kwenye plani?
EP ipo kwenye plani. Nafikiri ni kitu ambacho pia kinamfanya msanii aonekane mkubwa na aonyeshe ule uwezo ambao yupo nao. Ni kitu kizuri na ipo kwenye plani, lakini nafikiri ni plani ambayo itakuja kutokea kwa baada ya muda kidogo. Baada ya kuachia ngoma mbili tatu, tutaachia yote, EP, album, nini, vote vitafuata, lakini kwanza tunapambana na hizi single kidogo.
Video iko tayari, iko store ama ikoje?
Ndo tupo katika mkakati wa kushuti video. Ukweli kwamba bado sijawa na nguvu ya hivyo, lakini tupo katika plani.
Mm. Eh.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutafanikisha.
Ukiambiwa utaji labda wasanii wawili ambao sasa hivi kwenye game wanafanya vizuri sana wa kiume, unahisi unatamani kufanya nao collab, unaweza ukataja msanii gani?
Ukweli kwa haraka haraka Marioo ni blaza ambaye tunaona anakimbiza mno. Lodi Music ni mshikaji ambaye namkubali pia. Wapo wengi, ni hawa ambao naona wanakimbiza kwa sasa hivi, kina Platform, kina Loni, kina Mavokali, ni mablaza ambao nawaangalia mno. Ipiti day bila kuwacheki kwa kweli.
Bwana, nikushukuru. Unaweza ukawatajia mashabiki wako akaunti zako za social media isipokuwa namba ya simu.
Okay, Instagram natumia Mchete Boy. Unaweza ukanifollow pale, kuna vitu vingi. Pia YouTube natumia Mchete Boy, na ukija Facebook pia hivyo hivyo. Chengine ningependa kuongea na Watanzania, mashabiki, wadau wa mziki. Nimechagua kufanya mziki kuwa ni ajira, lakini bado sijafikia katika ile hali ya kuwa na nguvu ya kupambania mziki wangu. Hivyo kama kuna yoyote ambaye ataamini uwezo wangu, ataelewa kipaji changu na ana nguvu ya kusupport kwa hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, nafikiri namkaribisha huyo mtu tufanye kazi. Nyimbo ziko nyingi na nyimbo nyingi mno. Hii ndio nyimbo yangu ya kwanza nimeachia, na plani ni kuachia ngoma baada ya ngoma. Hivyo kama kuna yote ambaye anaamini akiweka nguvu yake kwangu kwa hali yoyote ile, namkaribisha tufanye kazi.
Bana, asante sana kwa kuja mwanetu.
Shukrani bro, shukrani.
Bana, hii hapa ni time ya mkwanja unaofuata moja kwa moja. Yes,